Heri ya mwisho wa mwaka, heri ya mwaka mpya kwa wachungaji. Bwana Yesu atubariki na Bwana atujalie majaliwa yake mema. Tunawatakieni heri ya mwaka mpya. Na katika kuwatakieni heri ya mwaka mpya hii, tunasoma neno la Mungu kwa ajili ya wachungaji na wanaochungwa. Neno linapatikana katika kitabu cha Isaya 56 mstari wa 10 hadi 11. Linasema, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. 11. Naam, mbwa hao wana choyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Amena. Mungu atusamehe sana. Hii ni mesaje ambayo tunataka kuchangia na wachungaji na wale wanaochungwa, yaani waumini. Neno hili litusaidie katika mwaka ambao tunakwenda kuumaliza na tunataka kuingia kwa mwaka mwingine. Huu ni ushauri ambao tunapenda kutoa kwa wale ambao wako wanatusikia, kwamba mlikuwa walinzi lakini hamkujua maana ya ulinzi ni nini. Mlikuwa walinzi lakini hamkukeshea ile nafasi ya ulinzi mahali Bwana amewaweka. Sasa huu mwaka tunawatakia kwamba urekebishe, ubadilishe mahali haukulinda vema, aidha kwa kanisa, aidha kwa familia, na mahali penginepo wewe mahali unapojua mahali unalinda, aidha kwa huduma Mungu alikupatia. Ikiwa kama haukuikeshea, haukuilinda ile nafasi vizuri, huu mwaka ninakutakia usiwe tena kama mbwa bubu, usiwe tena mlinzi mbaya, usiwe tena mwenye kupenda usingizi. Maana neno limetufunza na kutuambia ya kwamba walinzi wake wamekuwa vipofu. Ninakutakia kwa mwaka ambao tunataka kuingia ndani wa 2025, usiwe tena, usiingie na upofu huo katika huu mwaka, usije kanaswa, usije ukakamatwa mateka na adui shetani. Ninakutakia uingie huu mwaka, uanze huu mwaka wa 2025 ukiwa na maono mapya ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Amen. Ikiwa karama za Mungu zilififia, zikaingiliwa na nguvu za giza, zikaingiliwa na kuchanganyikiwa, ukajikuta unaanza kutoza hela kwa watu ndo uwabashirie au uweze kuwahudumia. Huu mwaka ninakutakia acha hayo mambo. Kwa jina la Yesu uache hayo mambo, ili kwamba karama za Mungu uzikeshee tena zianze upya. Yawezekana ulikuwa unaona vitu kwa uwazi, lakini kwa sasa unaanza kuona vipande vipande. Ukikumbuka neno la Mungu linasema wakati Bwana Yesu anamponya yule kipofu, alimuuliza unaona nini? Akasema ninaona watu kama miti. Ni nini ilimwambia kipofu aliyekuwa haoni kwamba watu ni akawatofautisha watu na miti? Jibu unalitunza wewe ambaye uko unanisikia. Yawezekana Bwana alikupatia huduma lakini umeilalisha. Lakini huu mwaka nakutakia uwe mwaka wa uamsho kwako. Amka utoke usingizini ili Bwana naye atapata kukuangazia. Yawezekana Bwana alikupatia karama ili uwahudumie watu wake, ili ulitumikie kanisa lake, lakini ukajibadilishia njia za mkato, ikawa ni business sasa ya kujichumia pesa na umaarufu na maheshima ambazo wewe mwenyewe unajua mahali utazipeleka, lakini zitakupeleka jehanamu hizo. Lakini Ninachokutakia kwa mwaka huu mpya wa 2025, amsha karama za Mungu zilizolala ndani yako. Amsha huduma za Mungu zilizolala ndani yako. Amsha vile vyovyote ambavyo shetani aliviiba ndani yako. Muombe Mungu upya. Muombe Mungu aanze upya. Haijalishi utafezeheka mbele ya watu waliokuwa wanakushabikia, lakini kubali kujinyenyekeza mbele ya mkono wa Bwana, chini ya mkono wa Bwana, ili kwamba ujipatanishe na Mungu, aanze tena kukutumikisha upya. Amen. Acha hizo frappe ambazo uko na frappe watu. Acha kabisa. Hayo ni mambo ya upotovu, ni mambo ya ulaghai, hayatakufikisha nafasi yoyote ile. Ninayokutakia mtu wa Mungu naye nisikia, anza mwaka na Bwana, anza upya. Tazama ni wapi ulianguka, ukatubu, ukatubu ili kwamba Bwana akusamehe, uanze upya tena, uanze kutembea na Mungu sambamba na neno lake, wala kusiwe kitu ambacho kitakukera moyoni mwako. Yawezekana kuna kitu kinakukera, lakini unajikausha tu, unakufa nacho tu. Usikufe na tai shingoni, haitakufalia kitu. Watu wakutape, watu wakuone wewe ni mstaarabu, kumbe sio mstaarabu. Watu wakushabikie na kumbe huko naenda kudidimia, huko naenda kuanguka kwenye shimo la jehanamu, la moto. Haitakufaidikia kitu hiyo, lakini kitakachokufaidisha ni wewe kubadilika, uwe mtu mpya, uwe mtu mzuri. Amen. Neno limetuambia ya kwamba walinzi wake ni vipofu. Ondoka katika upofu, Bwana atakuangazia. Pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu. Yawezekana kuna mahali ulikuwa ukisema ukweli bila hofu, bila kutishika, lakini kwa sasa unaanza kupengamisha pengamisha mistari, unaanza kupengamisha pengamisha ukweli, unauweka ndani uongo, unaanza kupengamisha pengamisha maneno, unaweka emo kitu cha kubariki wale washabiki wako. Haumfurahishi Mungu kama ulivyokuwa ukifanya zamani. Wewe unafananishwa na huyu mlinzi kipofu kwa sababu ya kutaka kuwafurahisha watu. Amen. Unapotaka kuwafurahisha watu utajikuta wewe ni mbwa aliye bubu. Huwezi kufungua mdomo useme ukweli ni huu, uongo ni huu, kwa sababu umeelekeza macho yako kwa wanadamu. Ili kwamba nisiseme ukweli wote wasije washabiki wangu wasipungue, wanaonipenda, wanaonitapa wasisikie vibaya, wasije wakakwazika, wasije wakaniona vibaya. Lakini acha wakuone vibaya, lakini wewe Mungu akuone wewe ni shujaa. Wewe unatembelea ukweli wa Mungu. Wewe unasema kama vile Mungu alivyokupa message na ndivyo unaifikisha. Mikaya alipewa message na Mungu kwamba hawa manabii wote wameingiliwa na pepo la uongo. Mfalme, ukienda huko vitani utakufa. Hata kama alipigwa kofi Mikaya, lakini alisimama kwa neno la kweli. Yawezekana na wewe umeingiliwa na hili pepo lililowaingilia wale wanabii, pepo la uongo, ili kwamba watu wakufurahie, ili upate mashabiki wengi, ili upate sijui na masubscriber wengi, ili upate sijui na wa followers wengi. Lakini kama hauko sahihi, hata kama unaweza kufuatwa na watu wengi, jua wewe na wao mutadumbukia kwenye shimo ambalo hamtanasuka ndani. Amen. Ila ninakutakia kwa mwaka huu uangaze, utoke katika njia ya giza, uje nuruni kwa Bwana, na Bwana atakuangazia nuru yake. Usiwe kama mbwa bubu, usiwe kama hawa wachungaji ambao Biblia inawafananisha na mbwa bubu. Hawawezi kuongea ukweli wa neno la Mungu, hawawezi kutamka neno la ukweli, hawawezi kusema yaliyo kinyume na wanadamu. Wanasema yaliyo mapenzi ya wanadamu, lakini mapenzi ya Mungu wanayashusha chini. Usiwe na hali hiyo kwa mwaka huu ambao tunataka kuingia ndani.
Hili ndilo ninakutakia, usiwe mbwa bubu. Mahali panahitajika kusema ukweli, sema ukweli, hata kama watakupiga kama Mikaya, sema ukweli na usimamie. Mahali watakutusi na kukuona kwamba wewe unataka kujiona kama wewe ndiwe mtakatifu kuliko wote, simama na ukweli wa Mungu, naye Bwana siku moja atakuinua mbele yao. Maana alisema, ukinisikilia haya kunisema mbele ya watu, nami nitakusikilia mimi Yesu, nitakusikilia haya ya kukutaja mbele ya Bwana na mbele ya malaika zake. Hakusema nitakusikilia haya kukutaja mbele ya watu, mbele za Mungu na malaika wake. Sasa wewe unaona watu ndio wana value, ndio wana thamani, unaona Mungu hana thamani. Lakini ninakwambia ipo siku utakuja kujutia huo uongo na uovu ambao umeupanda ndani ya watu kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha. Leo amua umfurahishe Mungu zaidi kuliko watu. Sema ukweli hata kama itakugharimu kiwango kikubwa cha namna gani, lakini simamia ukweli ili umpendeze Mungu. Amen. Ili usifananishwe na mbwa bubu. Biblia imetuambia ya kwamba walinzi wake ni vipofu, wote ni pia hawana maarifa, wote ni mbwa bubu. Hawawezi kulia, hawawezi kusema ukweli. Kwa usemi mwingine, hawawezi kusubutu kusema ukweli katika kikao mnachokifanya kwa baraza la wazee wa kanisa au kwa maongezi ya familia au mahali popote pale. Huwezi kufungua kinywa useme jamani, hili mnalisema ni kwa ajili ya kupendekeza midomo tu, lakini ukweli ni huu. Na kutakia kwa mwaka huu uweze kuwa mkweli, ili Bwana anapokutazama akujivunie mbele ya shetani. Sio umekaa miaka mingi kanisani, lakini Bwana akitazama matendo yako machafu ni mnuko, mpaka shetani anamtishia, anasema Bwana tazama huyu analiita jina lako, lakini hafanani na anayoyasema. Usimwaibishe Roho wa Mungu, usimhuzunishe Roho wa Mungu, mwana wa Mungu nayenisikia. Amen. Amen, amen. Biblia imetuambia ya kwamba hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Wanapenda mambo ya ladha ladha tu, wanapenda mambo ya kutapwa tapwa tu, wanapenda mambo ya mashabiki shabiki wanaowashabikia shabiki, lakini hamufikishani mahali popote, ila mnaelekea kwenye jehanamu ya moto. Na mbwa hao wanachoyo. Unatoza mapesa kwa waumini wako au kwa mashabiki, lakini kwa mashabiki wako, lakini wewe huwezi kubariki mtu mwingine. Neno la Mungu linasema heri kutoa kuliko kupokea. Lakini watu wengi kwa leo wanakuwa wanabadili hili neno, wanasema heri wao wapokee kuliko kutoa. Ole kwako wewe unayenisikiliza kama unafanya hivyo. Jitakie sana, heri kutoa kuliko kupokea, maana hilo ni neno la Mungu pia, usiliache nyuma. Usijipumbazishe na kujisaulisha neno hilo. Amen. Eti watu wengi wamekuwa wachoyo sana mno. Wanakuwa wachoyo kuwapa watu wa Mungu malezi mazuri na maneno mazuri ya kuwaongoza katika safari ya kwenda mbinguni. Mahali pa kutubu wanasema njoo tu Bwana Yesu ana huruma na jaa huruma tu. Njoo hivyo hivyo jinsi ulivyo. Endelea tu hivyo hivyo jinsi ulivyo. Hakuna shida. Mungu ni mwenye rehema, akikuona tu wewe ulikuwa na kanisa lako nzuri na dini lako, atakukaribisha tu. Wewe tu unajua watu wengine wanadanganya wengine eti kwamba dini nzuri ni kutoa, ni kuwapa maskini na mayatima bila kutubu na kuacha njia mbaya. Hata unaweza kutoa miliari, humuhongi Mungu hata. Hasha, huwezi kumuhonga Mungu. Sema neno kwa ukweli mpendwa. Waambie ndiyo watowe. Ndiyo ni vizuri kuwasaidia yatima na majane. Lakini wasipotubu na kuacha njia zao mbaya na kuacha matendo ya ulaghai, mbingu hawaingii ng'o. Hata wakurushe majiwe, hata wasipokupa hayo masadaka na mengineyo, lakini waambie ukweli wa neno la Mungu.
Atakayesikia aokoke, na asiyejali basi bora wewe umenawa damu za hao watu kwenye mikono yako, usije ukaulizwa. Ila usiposema neno la Mungu kwa ukweli, walisikie wakapuuzie wao wenyewe wakitaka, utaulizwa hizo damu. Wewe mchungaji, wewe kiongozi, utaulizwa damu za hao watu ambao huko unadanganya danganya, utaulizwa damu za hao watu kwa mikono yako. Leo ninakufikishia neno hili ili ukanawe damu za hao watu kwenye mikono yako. Leo ninawafikishia neno hili la Mungu ili na wewe unaposikia neno la Mungu badilika, ili kwamba utubu na kuacha, ili Bwana akusamehe, akuorozeshe kwenye kitabu cha uzima wa milele, alivute jina lako kwenye kitabu cha hukumu. Bwana Yesu atusaidie na Bwana atuokoe. Ati hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Neno la Mungu linasema, amka wewe uliye katika usingizi, wewe uliye usingizini, amka naye utoke katika giza, utoke katika dhambi, naye Bwana atakuangazia nuru yake, naye Bwana atakumulikia mwanga wake. Amuka wewe uliye katika usingizi wa dhambi, ili Bwana akumulikie mwanga wake. Bwana Yesu atubariki kwa neno hili, libaki kwenu na kwangu. Shalom, shalom. Heri ya mwaka mpya.